Baada ya picha pamoja na video za mwanamuziki wa Tanzania aishie Marekani Roma Mkatoliki zikisambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa na mtoto mdogo wa kike akiwa amembeba, na katika ukurasa wake wa Instagram Roma Mkatoliki aliandika "Thanks God", yani inamaanisha asante Mungu, #family, jambo ambalo limeleta gumzo kwa mashabiki wa msanii huyo pamoja na watu wengi nchini Tanzania. Na kama tunavyofahamu kwamba Roma hayupo nchini, anaishi Marekani, lakini mkewe yupo nchini Tanzania. Swali linakuja bwana, huyo mtoto aliyemposti hapo ni wa mama gani? Kwa sababu mkewe yupo nchini na wamebarikiwa kupata watoto wawili bwana, wa kike pamoja na wa kiume. Sasa sakata hilo lilokuwa likiendelea limemfanya mke wa Roma ambaye mwanzo katika ukurasa wake wa Instagram alijiita Mrs. Roma, na kwa sasa ni kama amelikanusha ama amelitoa jina hilo na kuandika jina lake la kiserikali linalofahamika kwa Nancy Daniel, jambo ambalo limezua maswali mengi kwa mashabiki wa msanii Roma juu wakijiuliza kwamba je, kuna amani katika ndoa yao? Imagine na utafakari, kama shabiki wa Roma ungekuwa mwanaume ungeruhusu mkeo aishi nje bila ya uwepo wake, na ungekuwa mwanamke ungeruhusu mumeo aishi nje bila ya uwepo wake, na mambo mengine yakaendelea kama kawaida, au ndio fimbo ya mbali haiui nyoka? Tudondoshe komenti yako hapo ndani ya Kiswahili TV. Sasa baada ya masaa kadhaa mbele, Roma katika ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ikimuonyesha yeye pamoja na mkewe Nancy, picha ya muda kidogo lakini na kuandika ndoa tunayo na tunatamba nayo. Bana. Ni design fulani kama ameonyesha kuwa mkewe bado anaye, lakini sakata la mtoto bado mashabiki wengi wanajiuliza huyo mtoto ni wa mama gani. Na mpaka sasa baada ya mke wa Roma kulitoa jina la mwanzo la Mrs. Roma katika ukurasa wake wa Instagram na kuliweka jina lake la Nancy Daniel bado linadumu katika ukurasa wake. Mambo fulani ambayo yanawacha njia panda mashabiki wa mwanamuziki huyo. Wewe kama shabiki wa Roma unaipenda mziki wake mzuri, una maoni gani juu ya hili? Dondosha komenti yako ndani ya Kiswahili TV. Hayo na kwa mengine mengi yatakayoendelea, nikwambie tu uendelee kuwa karibu na Kiswahili TV kwa kusubscribe, kushare, kulike, kucomment bila kusahau kulike. Mimi ni Maua Ramadhani.
And dry.